Dulla Makabila anasema shemeji yangu Fahyvanny, najua tuzo kwako sio jambo geni, huwa unazichota sana, ila naomba nikuongezee na hii shemeji yangu. Hakuna asiyejua kama ndugu yetu ni pasua kichwa, na mtu akiweza kuishi na Rayvanny ashindwi kuisha hata na kenge. Hongera shemu, umeweza. Kwa heshima na taadhima, naomba nipe location tuzo yako ikufikie. Dulla Makabila alienda mbali zaidi kwa kudai kwamba wakati huu anamtumia tuzo yeye Dulla Makabila ne, naongea na mama atoke Nzovwe aje da tumalize shughuli kabisa, tuchukue jumla jumla. Rayvanny wewe baba fanya uowe, ushakuwa age go. Akaweka emoji za kutosha za kucheka. Hayo aliweza kuyazungumza kwenye mtandao wa Instagram Dulla Makabila wakati wa kumpa tuzo mke wake na Rayvanny anayejulikana kwa jina la Fahyma, ambapo Fahyma aliweza kuingia kwenye kipengele ambacho kilikuwa kinajulikana kama uvumilivu, ambapo katika kipengele namba 1 cha uvumilivu kilikuwa kina nominees au category, kilikuwa na nominees wafuatao, ambapo namba 1 alikuwa ni Zuchu, namba 2 alikuwa ni Nandy, namba 3 alikuwa ni Wolper, namba 4 alikuwa ni Fahyma au Fahyvanny mke wa Rayvanny, lakini namba 5 alikuwa ni Mose Iyobo. Katika hicho kipengele aliweza kuingia mwanaume mmoja tu ambaye ni Mose Iyobo, lakini tuzo hiyo imeenda kwa mwanadada Fahyma ambaye ni mke wa Rayvanny. Kwa mjibu wa Dulla Makabila, anasema hakuna mtu ambaye hajui kwamba Rayvanny ni pasua kichwa. Wakati huo hata Rayvanny pasua kichwa, na ukiweza kuishi na Rayvanny basi wewe unaweza kuishi hata na kenge. Huku akidai kwamba hongera sana Shem, umeweza kwa heshima na taadhima, naomba unipe location ili tuzo yako ikufikie. Hizi ni tuzo ambazo ameziandaa Dulla Makabila baada ya wengi kuzilalamikia tuzo za TMA.